Bana, hii ni Master TZ Online TV. Mimi ni Shak Paul, Shak Reni, Shak Yonele, Mr. Me Confidence, Mr. Kujiamini, LMP. Nyuma ya kamera ni Master TZ CO. Niko katika mkoa wa Mbeya kama kawaida, naendeleza na ratiba yangu halmashauri ya Busokelo, eneo ni Lwangwa. Nipo kwenye bonge moja la saluni kama unavyoona, saluni maarufu sana katika mkoa wa Mbeya ambayo inafanya vizuri sana katika kazi yake ya kinyozi, kazi yake ya unyozi, yani ya kutu design hivi, kutu shine nini, unyama fulani. Saluni hii ya Twipa Classic Saloon imekuwa ni saluni moja kubwa sana hapa mkoa wa Mbeya, inafanya vizuri sana ikinyoa watu mashuhuri ambao wanafika hapa, viongozi mbalimbali wa serikali, wafanyabiashara, ni watu ambao yani wengi wengi, yani ambao amazing. Saluni hii imekuwa ikitisha, na hasa zaidi ni yule ambaye kinyozi wa saluni hii. Yes, saluni hii ni saluni ya kiume, lakini kinyozi wake sasa ni bidada mmoja hivi mkali sana, classic, yani amazing sana. Sasa amewezaje kufanya mpaka watu wamekuja hapa nini, mpaka amekuwa maarufu na amekuwa akihit sana kwenye mitandao. Leo hii kupitia Master TZ Online TV utakwenda kujionea namna ambavyo unyama wa hapa Twipa Classic Saloon wanavotisha mwanangu. Twipa Classic Saloon katika mkoa wa Mbeya, halmashauri ya Busokelo, eneo ni Lwangwa, na bidada huyo ambaye Yusta amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao, hasa kwenye kunyoa watu mashuhuri ambao wanafika katika mkoa huu wa Mbeya. Tayari nimeingia katika ofisi ya Twipa Classic Saloon. Namna hiyo unavyoona saluni inapendeza, unyama fulani amazing, mavioo makali nini, naona liflati pale nini. Tona wewe mwenyewe namna ambavyo leo hii bidada huyu anakwenda kujionea. Hongera sana bidada. Bwana, unaangalia kupitia Master TZ Online TV.
Naongeleni sana na nyie.
Hongera sana bidada, umekuwa mtu maarufu sana, umekuwa ukitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa zaidi kwenye kazi yako hii ya kunyoa. Umepitia pitia nini mpaka umekuwa una trend hivyo namna hiyo, au ni nini watu wanakukubali ile, au ni kitu gani?
Ni makubwa tu mengi niliyopitia na namshukuru sana Mungu nilipofikia hapa. Yaani ni mengi sana niliyopitia, ni changamoto nyingi sana nimepitia. Ila cha ajabu namshukuru sana Mungu.
Hii kazi ya saluni wewe ulikwenda kusomea moja kwa moja au labda ulianza ile kitaa? Na hasa wewe kwa bidada kitaa ukiniambia kwenye kitaa na lazima nifikirie umewezaje yani, au ulikwenda kusoma shule
Na ni mtu tu alinifundisha.
hapa kitaa tu
Mtaani tu hapa hapa alinifundisha.
kwa katika mkoa huu wa Mbeya?
Mkoa huu wa Mbeya afu Lwangwa hii kwa hapa.
Uliwezaje wezaje au kushawishika kuanza kunyoa saluni ya kiume wakati wewe ni mwanamke?
Mimi nahisi katika ushawishi yule kaka alinifundisha. Japo mwenyewe nilikuwa sipendi na isitoshe hata kwenye kujiamini nilikuwa sijiamini kwamba naweza nikafanya kweli hii kazi ya kiume. Japo alinishawishi sana yule mkaka, akaniambia bwana kuna dada mbona wengi sana wao wanafanya sana hii kazi kwa mjini, sasa kwa huku vijijini hamna wanaofanya kazi kama hizi. Lakini kwa mjini wapo wanaofanya hizi kazi. Kwa wewe mimi ninavyokuona unaweza ukafanya. Nikasema kweli? Akasema yeye unaweza ukafanya, mimi kwa muonekano wako ninavyokuona kweli wewe unaweza ukafanya.
Siku ya kwanza ambao uliingia katika saluni hii, hii ni barber shop, sio mchezo yani, saluni kali. Ulipofika na kuanza kazi, ulikutana na changamoto gani ile ambayo ilikufanya mpaka sasa hii leo uko hapa? Kuna kitu gani ambacho kili misunderstand kwamba bana, mbona kama vile wananivunjia heshima mimi kama bidada?
Changamoto ni nyingi sana, yani nilizozipitia. Yaani changamoto nyingi, yani ambazo hata kipindi kile mwenyewe ningeamua kufeli kweli ningefeli. Yaani kuna wateja wengine unaweza kukutana nao. Pengine anaweza ukamnyoa na kufokea, mara sijui umenipindisha, mara sijui nini na nini. Yaani yule dada ananiharibu. Si unajua tena hata huku kijijini watoto wadada wa vijijini nyie hata mjui sijui umejifunzia wapi, yaani ni dharau tu nyingi, lakini sasa muda mwingine unaweza kujisikia vibaya, lakini ukiona unatafuta maisha inabidi tu upotezee, haya mengine yanafuata.
Uliwezaje kuanza kushika kichwa cha kiume wakati wewe ni bidada na kuanza kunyoa, kumdesign mpaka akawa yuko vizuri, yani mtu akapendeza? Na saluni hii imekuwa maarufu sana hapa mkoa wa Mbeya. Imekuwa ikitrend sana kwa kazi zako nzuri. Hivi umewezaje? Ulikuwa na ujasiri huo kwa kiasi gani, au ulisema naweza, au ni watu tu walikutia nguvu, au ni nini?
Yaani hata ujasiri mwenyewe muda mwingine huwa najishangaa, ni sijui nipataje. Yaani maana mwenyewe nilikuwa naogopa sana watu. Lakini sasa cha kushangaza baadaye nikaja kukuta yani nimekuwa jasiri sana yani. Mpaka hapa nilipofika, yani nimekuwa jasiri sana. Yaani pana kwamba yani mpaka hata wateja wengine ni wakubwa lakini mimi nawanyoa tu vizuri.
Changamoto gani ambao ilikupata au ilikufikia mpaka leo hii huwezi kabisa kuisahau kwenye kazi yako?
Yaani ni dharau, yani mtu kunidharau kwamba huyu tu sijui hawezi.
Au pengine mteja anakuja na kuambia sijui hivi unaweza ukaninyoa kweli staili kama hiyo ya dada? Yeye naona kama mtu ananidharau, sasa sijui ananichukulia vipi, yani hata sielewi. Yeye ndio dharau ambayo mimi siipendi.
Umewezaje kuingia hii saluni sasa hivi napokea mpaka wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa Mbeya hapa, mkurugenzi kama ulivyosema. Siku ambao wanavyoingia watu wazito wa namna hiyo, wewe kama wewe unajiaminije yani, unajionaje yani kuanza kuwanyoa, ilikuwaje kwaje yani mpaka ukawa maarufu namna hiyo?
Hili ni ujasiri tu yani, mimi nahisi ni ujasiri wa kujiamini, yani mimi mwenyewe najiamini.
Kama unaweza nini?
Najiamini kwamba naweza.
Unawaambiaje wanawake wenzako au wale mabinti ambao wanaanzia kama ulivyosema kazi hii umeanzia ukiwa bado mdogo, ambao ni wa kike lakini wanaona kazi hii ya kunyoa saluni kwamba ni jambo ambalo gumu sana, siwezi, nitaanzaje kunyoa wanaume wakati mimi ni wa kike? Wewe kama wewe unawaambiaje?
Mimi ninachowaambia tu natamani tu yani kama kuna wadada ambao wanatamani wafanye kazi kama hii na kweli wajitambue na wafanye kweli, maana kazi ni nzuri.
Kazi ni nzuri.
Ni nzuri, ni nzuri kwa mwanamke, ni nzuri na inalipa kweli.
Mafanikio gani ambao umepata tangu umekuwa maarufu hapa Mbeya na unanyoa viongozi watu hapa na pale?
Mafanikio ni kujiduduliza tu kidogo kidogo. Baadaye kama Mungu atakusaidia nami angalau naweka na mimi kwangu pembeni.
Okay, hapa unapiga na nani, Super Black nini? Na
Scrubbing, kunyoa, sijui.
scrubbing pia inapigwa.
Scrubbing, magic.
Okay, wow, vizuri sana. Sasa unyama fulani. Bwana, kupitia Master TZ Online TV, mimi ni Shak Paul, Shak Onele, Mr. Me Confidence. Tupo katika saluni ya Twipa Classic Saloon au Twipa Barbershop katika mkoa wa Mbeya. Ni kati ya saluni moja ambayo inafanya vizuri sana katika mkoa huu wa Mbeya, ikinyoa watu mbalimbali, watu wakubwa, watu maarufu hapa Mbeya, nini, na kama unavyoona na mimi pia mnyama hapa nipo hapa. Na mimi pia nitatisha kidogo, nita designiwa fulani hivi amazing sana. Huko nyuma ya kamera ni Master TZCO, unyama fulani amazing. Kama unavyoniona hapa nimetisha sana kupitia bidada hapa Yusta amenitoa, nimekuwa fuleshi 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 fuleshi. Ukiwa mkoa wa Mbeya katika halmashauri ya Busokelo Lwangwa, basi wewe fika hapa Twipa Classic Saloon kwa bidada huyo hapa huyu Yusta anakuja na kutoa kama hivi unavyoniona nini. Shaki Onele, Mr. Me Confidence, Shaki Paul, nimetoka vizuri sana. Kwa watu ambao wakifika kwa hapa Busokelo wanakuwa wanakupata pata vipi yani?
Nasema kwa vile saloni ipo chochoroni sana, kuna wengine wanaulizia sana stand huko.
Nasema tu Twipa Classic
Kwa Classic saloni wengine wanaulizia nakonyoa mdada, maana anaye saloni anayonyoa mdada ni peke yangu.
peke yako.
Wanauliza tu kwamba saloni anayonyoa mdada, wanampeleka tu.
Changamoto gani unakutana nao kwa vinyozi wale wa kiume? Wanakuchukuliaje yani?
Afu hata wala hata sigombani nao. Yaani basi tu, yani mazoea tu, tunasalimiana tu vizuri basi.
Peace nini fresh?
Hamna kitu.
Bwana, ametisha sana Yusta hapa. Niko Twipa Classic Saloon. Mimi ni Shaki Onele, Shak Paul, Mr. Me Confidence. Nyuma ya kamera ni Master TZ. Hii ni Master TZ Online TV. Endelea kutufuatilia na usisahau kusubscribe pale chini twi.